Shalom shalom, mtazamaji wangu mpendwa wa channel pendwa kabisa ya Hebrews Camp Online TV. Leo ni siku maalum, ni siku ambayo ilikuwa imengojwa, ni siku ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu sana na Watanzania wengi na watu duniani kote kwa ujumla. Na siku hii ya kusherekea kwa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni siku ambayo imejaa neema, furaha tele. Wakristo wengi naamini wana furaha tele sana, maana ni siku ya kipekee sana. Na mimi nitakuletea matangazo moja kwa moja kabisa kutoka kanisa la Hebrews Camp Church for All Nations. Ni mimi mtangazaji wako wa Elia Wibonele. Karibu sana, usiache kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari, nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari, nitaendeje mbele pamoja naye milele, pendo lake ni ghali, Bwana Yesu wa Kalvari, nitaongozwa. Fanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii, ambaye mataifa watamtii. Fimbo ya enzi, fimbo ya kumiliki, fimbo ya kifalme, fimbo ya utawala haitaondolewa katika kabila la Yuda, haitaondolewa katika kabila la Yuda. Fimbo ya enzi sio tu ya utawala wa taifa la Israeli, lakini fimbo ya enzi itaendelea mpaka pale atakapokuja aliyemiliki na mtawala wa dunia nzima, ambaye mataifa ya dunia nzima watamtii, watamfuata, watamheshimu, watamwamini, watamwabudu, watamtumikia. Sema amina. Kwa hiyo huu ni unabii kwamba Yesu Kristo atazaliwa kutoka kabila la Yuda, kutoka kabila la Yuda. Mwanzo kabisa, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ambacho katika Biblia ndiyo mianzo yote. Mianzo yote iko humo kwenye kitabu cha Mwanzo. Inaeleza atatoka katika ukoo wa Ibrahimu, atatoka katika kabila la Yuda, atatokea kwenye kabila la Yuda. Sema amina. Unaelewa? Mika sura ya 5. Barikiwe sana Mika. Leo tunazungumzia Mika wa humu, sio Mika wewe. Barikiwe Nabii Mika kwa kuwepo mpaka leo. Metisha. Kitabu cha Mika. Tayari tumefika Mika sura ya 5 mstari wa 2. Kianzia mstari wa kwanza inasema, sasa utajikusanya vikosi vikosi, e binti wa vikosi. Yeye amemuhusuru, watampiga mwamuzi wa Israeli shavuni mwake kwa fimbo. Sasa tunaenda mstari wa pili ambao uko wazi zaidi na ndio naotaka niutumie kwa sasa. Bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja Kuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Bali wewe Bethlehemu Efrata. Sasa kabila la Yuda wanaishi katika mkoa wa Yuda, mkoa wa Yudea. Kabila la Yuda mkoa wao unaitwa Yuda na wenyewe unaitwa Yudea na wenyewe. Sasa katika ule mkoa wa Yudea, huyu Yesu ili tumfahamu, ili tutambue, ili tumwamini, tunatamani tuelewe limkoa ni likubwa la Yudea. Huyu Yesu anayetabiriwa atatokea wapi? Mika akatabiri akasema atatokea kwenye kijiji cha Bethlehemu. Sema amina. Kwa hiyo ilitabiriwa miaka mingi sana kwamba atakakotokea ni katika kijiji cha nini? Cha Bethlehemu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anayetabiriwa, ili tuweze kumthibitisha, lazima unabii wote, lazima maandiko yote yaliyoandikwa kumuhusu, lazima unabii wote uliotabiriwa kumuhusu utimie kama ulivyotabiriwa. Ndio maana tuliona jana baada ya Herode kupewa taarifa, mamajusi wameiona nyota, kwa utaalamu wao hiyo nyota inaonyesha kuna mtawala amezaliwa, kuna mfalme amezaliwa, na alitabiriwa miaka mingi huyu mtawala. Herode akawaita wataalamu wa maandiko waje wapekue pekue vitabu, waje wasome vitabu. Na walipokuja wakamwambia Herode, Nabii Mika alitabiri, alisema ni kweli kutakuja zaliwa, ni kweli. Nabii Isaya pia alitabiri kwamba ni kweli atakuja kuzaliwa mtawala na atatokea katika kabila la Yuda, katika kijiji cha Bethlehemu, Efrata Bethlehemu, Bethlehemu, atatokea Bethlehemu. Kwa hiyo akawarudia mamajusi akawaambia, shikeni njia mwelekee mpaka wapi? Mpaka Bethlehemu, mkaulizie mlizie, mkishapata taarifa mkamuona. Akawalaghai akaambia, mje mniambie na mimi ili nami niende nikamsujudie. Lakini lengo lake ilikuwa sio kumsujudia, yeye alitaka muondolee mbali mtawala ili asije akakua akamuondoa kwenye utawala. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo huyu Yesu hakuzaliwa tu, alitabiriwa na akazaliwa kama alivyotabiriwa, kama alivyonenewa, kama alivyoandikiwa kwenye vitabu vya manabii wa zamani za kale. Wengine manabii walitabiri miaka 900 kabla yeye hajazaliwa. Wanaongea, anasema namuona kwa mbali, kwa mbali, naiona nyota kwa mbali, naiona nuru miaka mingi sana ijayo, lakini ilitimia kama ilivyotabiriwa. Kinachotutia nguvu kumpokea ni unabii kutimia kama ulivyotabiriwa. Sema amina.
Amen.
Na Mungu huwa na taratibu zake ili unabii utimie. Mungu akamwagiza mtawala wa serikali ya kipindi kile anaitwa Kaisari Augusto kutangaza sensa ya watu wote wa dunia, kwamba masharti ya sensa, kila mtu anarudi kuandikishwa kwenye mkoa wake, kila mtu anarudi kuandikishwa kwenye kijiji cha mkoa wake. Wale waliotoka Moshi wanarudi Moshi, Kuhusu kuzaliwa kwa Yesu katika Agano la Kale. Unabii kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Unabii kuhusu kuzaliwa kwa Yesu katika Agano la Kale. Kitabu cha Samueli wa Pili sura ya 7. Samueli wa Pili sura ya 7 mstari wa 12 na wa 13. Mstari wa 12 na wa 13. Hapo napo kuna unabii mwingine. Mstari wa 12 na wa 13 imeandikwa, nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako, nitainua mtu kutoka uzao wako siku zinazokuja, atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Mstari wa 13, yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara, nitakifanya imara milele. Tumeona Mungu anasema huyu Yesu atatoka kwenye ukoo wa Ibrahimu, atatoka kwa Yuda. Hapa inasema Mungu anamwambia Daudi, huyu Yesu atatoka kwako Daudi. Wewe Daudi utazaa watoto wengi, huyu Yesu atatoka kwa mwanao atakayetawala nyuma yako ambaye ni Suleiman. Kutoka Suleiman atazaliwa Yesu ambaye ufalme wake hauna kikomo, hauna mipaka, hauna mwisho. Ufalme